Ambayo anapatikana Palestine, pamoja na juisi yake pamoja na mkate wake, khubsan yabisan, mkate mkavu, ili kumkidhi katika safari yake, transporta yake hii. Qur'ani yasema au kalladhi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala urushiha, alipita katika kijiji ambacho kijiji hichi siku nyingi watu washakufa, na akashuka akapumzika, akamfunga punda wake katika mti, akachukua ule mkate wake mkavu, akakamua zile tini kutengeneza juisi, afu akaurovya ule mkate wake. Ukiwa unalainika ule mkate, kuangaza angaza macho, akaona fuvu la mtu alozikwa kale, lakini limekuja juu. Akauliza, hali yuhyi llahu hadhihi ba'da mautiha, hivi mtu huyu alivyochakaa hivi atajafufuliwa tena huyu? Hafidh Ibn Kathir katika kitabu chake hichi Qasas anasema hakusema kwa mashaka, lakini ni ile fatanabaha ya fulana, kachonjo bwana miujiza ya Mungu, ile tu kwamba kwa mshangao. Faamatahu Allahu miata ami, Mwenyezi Mungu kumtengenezesha imani yake hapo, akamlaza miaka 100, karne moja. Thumma ba'atha, kisha baada ya hapo akamfufua, akamuamsha. Ile anaamka mbele yake yupo mtu anamuuliza, kam labithta, hapa umekaa muda gani hapa? Akasema labithtu yawman au ba'dha yawm, hii ni nusu siku au siku, kwa sababu alilala fi sadri nahar, mwanzo wa mchana saa 4 ile, afu akaamka saa 10. Sema hii kama hatuhesabu siku basi nusu siku. Akaambia bal labithta miata ama, hapa umelala miaka 100. Hapa miaka 100 umelala ndugu yangu. Miaka 100? Miaka 100 ya vipi? Ambia fandhur ila ta'amika wa sharabika lam yatasanna, emtizama kile chakula chako cha mkate na ile juisi yako, lam yatasanna ay lam yataghayyar, havijachacha, havijaharibika. Sasa ndio maana nasema nusu siku. Amefandhur ila himarika, umemwona na yule punda wako, wewe si ulikuja na punda, yuko wapi punda? Kuangalia kwenye ule mti alipomfunga kesha kufa, imebakia mifupa ya miaka 100 iliyopita. Miaka 100 iliyopita. Ndio hivi sasa asema inawezekana kweli. Sasa huyu punda wewe pamoja na wewe tutaka tumfanye aya kwa watu, sio kama kule katika aya ngapi sijui ya 30, wa qalat lyahudu
Uzair ibn Allah.
Uzairun ibnullah, Manasara walisema Isa binullah, sawa eh? Na Mayahudi wakasema Uzairun ibnullah, dhalika qauluhum biafwahihim. Hayo maneno wanaoyasema wanafananiza na makafiri waliokuwa kabla yao. Makafiri waliopita kabla yao walikuwa hawasemi Isa wala Uzairi, wao walikuwa wasema wal malaikatu banatullah, hawa malaika ni daughters wa Mwenyezi Mungu, Mungu ana mabinti zake. Ndio maana utakuta hata leo watu wakichora picha nzuri ya malaika huchora kama picha ya mwanamke, bado wana hizo fikra. Na mtu akimsifu mke wake ambia mke wangu kama malaika bwana. Nani alokuambia malaika bwana ana jinsia? Hana jinsia. Isipokuwa malaika kama alivyoelezwa Mtume au alivyoeleza Mtume akiwasifu malaika, kuna baadhi ya malaika ana bawa moja. Namtaka nimuone mwanangu, anaoneshwa babu ana miaka 180, 118 anaotajua. Anasema huyu mzee nini? Ambia sio mzee, ndio mtoto wako uliomwacha yule miaka 18. Mtoto kawa mkubwa, Uzairi miaka imesimama pale pale. Mfanyakazi wangu, house girl wangu, Alimwacha miaka 20, sasa hivi anamkuta na umri wa miaka 120. Watu wakaenda kutangaza, jamani, Uzeri karudi, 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 Uzeri yuko wapi? Anapelekwa mbele ya wale wazee wenzio na miaka mingi, asema msitutanie, huyu hawezi kuwa Uzeri. Uzeri alikuwa mtu mzima wetu, shekhe letu, mseme kitukuu chake. Ambia ndo mie, ambia sasa kama ndo yeye, yeye ndo anaijua Taurati ilipo, embu atuoneshe, atutolee kitabu cha Taurati. Yeye ndo alikuwa anashika kitabu hicho. Akaenda pale kwenye pango ambapo anaihifadhi Taurati, akaichomoa, lakini akaikuta mchwa wa shaila zamani. Fajaa burhanani minas samaa, zikaja burhani mbili kutoka mbinguni zikaingia katika fuada yake. Pale pale akaikumbuka Taurati yote, akaambia Mayahudi, haya chukueni kalamu na peni muandike. Wakaandika, huyu akawa ameifanyia tajdidi upya Taurati. Walivyoona haya wanasema huyu hawezekani kuwa mtu wa kawaida. Waqalat alyahud Uzairun ibn Allah, hapo ndo wakatangaza rasmi huyu ni mwana wa Mungu. Lakini Mwenyezi Mungu alitaka tu kumfanya miujiza. Mwenyezi Mungu alitaka tu kumfanya miujiza. Na kweli alikuwa muujiza wa Allah, alikuwa alama ya Allah, alikuwa ayatum mar'iyatu. Waqalat an-nasara al-masihu ibn Allah, na manasara nao walisema hivyo hivyo, Isa ni mwana wa Mungu kwa sababu Isa ni ruhullah, na yeye alikuwa na miujiza tena tokea alivyokuwa mdogo. Nabii Isa. Nabii Isa toka ni mdogo alikuwa akicheza na watoto wenzie, ile tunasema baba kasema tutengeze njiwa. Yeye akitengeza njiwa akiwapulizia wanakuwa njiwa kweli. Akitengeza samaki wanakuwa samaki kweli. Akitaka chakula kutoka mbinguni anaomba tu kinashuka na meza yake watu wanakula. Nabii Allah Isa alikuwa na mambo makubwa. Alikuwa akija na watoto wenzie wakicheza hivi, anawaeleza kabisa, wewe ndani ya tumbo lako umekula kiporo cha jana. Lakini mwisho kabisa pia alikuwa akiwaeleza, wewe nyumbani kwenu hujawekewa hata chochote, ama wewe ukifika kabatini kuna mkate na chai. Basi kila mtoto akirudi nyumbani humsumbua mama yake, nipe zile sambusa zangu mbili ulizonifunikia. Ambia umejuaje? Ambia Isa kanaambia. Wazazi wakaogopa, asema wailakum bi auladikum la yufsidanna ibn Maryam, kama mnajua tahadharini watoto wenu msiwaweke karibu na mwana wa Maryam Isa, ni mchawi yule mtoto atawaharibu, asicheze. Kwa hiyo kila mzazi akaogopa mtoto asicheze na Isa. Wakatafutiwa banda kubwa wakafungiwa. Sasa Isa alayhi salam mtaani tafuta watoto wenzie angalau, haoni watoto. Watoto wako wapi? Ambia hakuna watoto bana. Mpaka watu wazima wanamuogopa. Kasikia kwenye banda, unajua watoto wana siri, wanacheza humo. Sasa si hao humo ndani? Ambia hawa si watoto. Nini? Asema hii mifugo, na mifugo yenyewe khanazir, khinzir, hizi nguruwe. Nguruwe? Ambia naam. Ambia basi Mwenyezi Mungu atawafanya wote kwa nguruwe. Na watoto banda zima wote wakanguruwe. Wote wakanguruwe. Alikuwa na mambo mengi. Hata mwaka wa 7 anapelekwa skuli, akaonekana ana akili kuliko mwalimu wake. Mwalimu kuliko kuna ibara anaisomesha inaitwa Abajan, Abajan au Abujan. Siku moja Isa anamwambia, ya ustadh, ma maana tafsiru Abujan? Hii kila siku tunaimba tu Abajan, tafsiri yake nini? Mwalimu akawa hajui. Ambia la adri. Sasa wewe unafundishaje kitu hata hujui mwalimu wewe? Ambia wewe unajua? Ambia najua. Hebu eleza. Ambia nipishe kwanza kwenye kiti cha mwalimu afu njoo kwa dawati hapa ndo. Nabii Allah Isa akaitafsiri ya Abajani asema alifu Allah walba'u, anasema walba'u bahaullah waljimu jamalullah. Asema hii ndio tafsiri ya Abujani. Siku nyingine ukija hapa usifundishe kitu ambacho hukijui. Na akatoa watoto kabla ya wakati, so yeye naye alikuwa ni mdogo. Hizi habari za Isa Allah alimleta duniani ili tutambue azmatillah. Lakini kuna mja mwingine anaitwa Balia, ambaye Balia moja kwa moja Kunia yake ni Saina Khadhur. Huyu Saina Khadhir tushawahi kuzieleza habari zake. Khadhir ana mambo makubwa sana. Ni yule alomletea ibtilaa ya Nabii Allahi Musa alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam. Tushaeleza habari zake, naye amesimuliwa pia ndani ya Qur'an. Ama kuna mtu mwingine anaitwa Dhul Qarnain. Katika dunia tukiongea kuhusiana na mambo ya kipato au utajiri, Sheikh Nasor, tukiongelea kipato, yani ukizungumzia mamlaka, utawala, pesa, kipato, zama zetu hizi kuna baadhi ya matajiri hutajika, lakini utajiri ilikuwa zamani bwana. Kulikuwa ukizungumzia utajiri kuna mu'minani wa kafirani au mu'minaini wa kafiraini, watu ambao Mwenyezi Mungu kawaneemesha. Kuna waumini wawili na kuna makafiri wawili. Hawa Mwenyezi Mungu kawapa, hao wengine pamoja na ukafiri wao, lakini Allah kawapa mu'minaini wa kafiraini. Fa amma almu'minaini, ama waumini wawili ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapa, wa mwanzo kabisa ni Suleiman ibn, nitakupeni majibu yake, nitakupeni majawabu yake, na kughafilika kusema vitu kama inshallah. Wala taquluna li shay'in inni fa'ilun dhalika ghada illa an yasha Allah. Kwa hiyo kupitia jambo hili maswali ulizwa, yasalunaka anir ruh. Swali la mwanzo aliulizwa, tueleze masala ya roho. Swali la pili aliulizwa, tueleze bwana mmoja anaitwa Dhulkarnain. Katika maswali haya yote alioulizwa, point iko hapa, majibu hayajaja kwa haraka, majibu yalichelewa mno. Aliwaambia kesho njooni mchukue majibu yenu. Kesho wakaja wakaambia Muhammad, vipi? Akaambia niongezeni siku mbili. Siku mbili zikaisha, ambia ya Rasulullah, wale watu wanakuja kuchukua jibu lao. Anakuja tena, vipi? Asema ongezeni tena mbili. Ilifika mpaka wiki, watu wakatangaza mtaani, inna sahibahu alladhi kana yumbihi khabarun minas sama qad qalahu kad jafahu, yule aliyokuwa akimtonya habari za mbinguni Muhammad kisha mtupa, hana jipya, ndio kesha feli tena. Kad qalahu, ndio ile wadhuha wallaili idha saja ma wadda'aka rabbuka wama qala, hajakutupa Mola wako wala hajakuachia mkono kama wanavyosema hawa. Kisha baadaye Mtume sallallahu alaihi wasallama akaeleza maswali yake haya matatu, sio ibara yake, isipokuwa sisi tunamuelezea mtu mmoja anaitwa Dhulkarnain. Katika sura Kafi, wayasalunaka an Dhulkarnain, hawa jamaa wanakuuliza wewe ni nani Dhulkarnain? Ni nani huyu? Ametokea wapi Dhulkarnain? Karni pembe. Kwa hiyo ukisema Dhulkarnain, yani mwenye pembe mbili. Huyu bwana ni mtu mwema, na hawa Waarabu wa Burushi asili yao ni huyu bwana. Maburushi wengi wametokamana na huyu. Ametokea hizi nchi za Skandari mpaka hapa Urdun, Jordan huko. Huku bahari nyeusi ndo walikotokea. Kuna bahari nyekundu na nyeusi ndo walikotokea. Kwa hiyo maburushi wote huyu ndo amiri wao. Ni mja mwema huyu. Huyu aliitwa mwenye pembe mbili kwa sababu usoni mwake alikuwa anaonekana na nyama mbili zimevimba hivi usoni mwake.
Kuna watu wana sura hizo. Mi darasa la kwanza mpaka la saba kuna mtu namhifadhi jina, nilikuwa naye naishi, yeye dawati la nyuma, mi mbele, alikuwa usoni mwake kama amevimba hivi. Kwa hiyo kwa sababu hii akaitwa Dhulqarnain. Lakini sababu nyingine sio kwa sababu hii, kwa sababu ya pembe mbili. Yani ana pembe ya mashariki na ana pembe ya magharibi. Katika hii dunia mtu ambaye ameenda mashariki ya dunia na akaona palivyo huyu bwana, na safari hii imeelezwa, tutaisoma. Hizi pia ni pembe mbili. Lakini jina lake anaitwa Iskandari, anaitwa Alex. Wanasema zamani mama yake alipata mtihani kidogo wa kutoa harufu mwilini, na maradhi haya pia yanakuwepo. Wakati anapata harufu mwilini huyu mama yake, basi mpaka mume wake anajitenga naye, akaambiwa kuna mti wa Alex, Alexander, huu ukiutumia kama kuunywa, kuoga, hii harufu itaondoka. Basi akatumia mti ule kwa maagizo ya madaktari wa zama hizo, akapona yule mama. Ile harufu mwilini tena, haya maradhi ya kutoa harufu yapo. Basi ikamuondoka ile hali. Ilivyomuondoka ile hali, mume wake akawa yupo karibu naye. Sasa ile shukurani yake alivyomzaa mtoto wake akamuita jina hili Alexander. Na wanasema hata watu wa Misri katika ratiba zao wana tabia ya kuiadhimisha siku hii ya Alexander katika nchi yao. Inaadhimishwa siku kama hiyo. Lakini huku sisi tumemuita mwenye pembe mbili. Qul, waeleze, saatlu alaikum minhu dhikra, kwa sini ya tamfisi liyufidu takrib, muda mchache nitakusomeeni, nitakutajieni dhikri yake. Inna makanna lahu fil ardhi, hakika huyu tulimmakinisha katika ardhi, tulimpa uwezo katika ardhi, tulimpa nguvu katika ardhi. Wa atainahu min kulli shay'in sababa, na tulimpa njia ya kupata kila kitu. Allah alimfadhilisha. Faatba'a sababa, akaifuata njia sasa. Wakati anakwenda na njia hii, hatta idha balagha maghariba shams, mpaka akafika pale linapozama jua. Ndo tunaondoka hivyo sasa, twendeni sasa. Kichambua chambua hizi kasasi hizi, wanasema au waachilie ukae nao kwa wema, na kumwambia huku Dhulqarnain, hii ilikuwa ni ilhamu tu. Ilikuwa ni ilhamu kwa sababu makana rasul, hakuwa rasuli huyu. Hata hao manabii wenyewe hawapati wahai. Walaisa kullu nabiyyin rasul bal kullu rasulan nabiyya. Si kila rasuli ni, si kila nabii ni rasuli, bali kila alokuwa rasuli automatically anakuwa nabii, na heshima kubwa na daraja kubwa anazo yule alokuwa rasuli. Wa auha rabbuka ila nahli au auhaina ila ummi Musa. Hawa wanapata irshadati tu, instruction katika vichwa vyao. Na hapa tukamueleza Dhulqarnaini kwa njia ya ilham, kwa njia ya wahai. Na hii bado kwetu inaendelea. Hata wahai wa Qur'ani bado unaendelea kwa ulama. Yani Qur'ani kila siku ina mapya yake, kila siku ina mapya. Ndio maana kila mmoja akitafsiri unaona nyingine kabisa. Tukamwambia ewe Dhulqarnaini, imma uadhibu watu wabaya hawa au otherwise uwasamehe, wachukulie kwa wema. Qala, na yeye akasema, amma man dhalama, ama atakayedhulumu, fasawfa nuadhibuhu, basi huyu tutamwadhibu. Thumma yuraddu ila rabbihi fayuadhibuhu adhaban nukra, kisha atarejeshwa kwa Mola wake na atapata huko adhabu mbaya kuliko hii tulomwadhibu hapa. Wa amma man amana wa amila saliha, ama atakayeamini akaacha huu kafiri. Hapo ni magharibi hapo. Sasa watu wao wanaoishi karibu na jua magharibi, sijui ndio wale mavampire mazombi wanaochorwaga kwenye sinema haya. Ama atakayedhulumu Au atakayetenda vitendo vizuri, basi huyu atapata malipo mema. Wasanaqulu lahu min amrina yusra. Dhibiti mlango hapo kidogo Atafanyiwa wepesi katika majambo. Thumma atba'a sababa, kisha akaishika tena njia baada ya hapo jua linapozama. Hata idha balagha matlaa shamsi, mpaka akafika pale jua linapochomoza. Hapa niweke nukta kidogo jamanini. Matlaa shamsi, jua linapochomoza, huyu anapajua Dhulkarnaini pekee. Nilikuwa na rafiki yangu mmoja anaitwa Sami Ghad, ni msomi, amesoma pale Azhar Sharif miaka 23 akidarsisha. Mwanachuoni huyu aliniambia ukifika pale kutoka nchi ya Madian, ukifika pale Turi Saina pale, haithu kallama Allahu Musa, Mwenyezi Mungu alipoongea na Nabii Musa pale mubasharatan, wadhkur fil kitabi Musa innahu kana mukhlasan wa kana rasulan nabiyya wanadainahu min janibi turi al-aymani wa karrabnahu najiya. Pale wakati amesogezwa kuongea na Mungu, kupanda kwake masaa 4 kwa ngamia, na ukidondoka ni hatari. Ndio utashangaa nabii wa Mungu alifuata nini kote huko. Sasa wanasema ukifika mapema asubuhi unaona kama jua linachomoza pale, na watu wengi wanajua pale jua ndio linapochomozea pale. Kwa hiyo watalii wengi hufika pale kwenda kuangalia jua linapochomozea pale. Watu wengi huangalia pale, lakini si sahihi. Huyu peke yake ndo anajua, ndo Allah kampeleka. Ndo maana walidhalika sumia Dhulkarnaini, pembe mbili, mashariki na magharibi. Historia hizi lazima kidogo uzipitie, maana vitu baadhi vingi vimebadilishwa badilishwa. Juzi mimi niliona kaburi kubwa, niliona kwenye mtandao wa TikTok na makaburi mengine kama sita pembeni, kaambiwa hili kaburi la Sayyidina Saad bin Abi Waqqas China huko, na hawa ni wanafunzi wake. Ukiangalia kiimani inavutia vutia, inafurahisha. Na makaburi ya mitume wengine tunaelezwa, lakini wanachuoni wasema ama kuhusiana na makaburi ya mitume wengine kuthibiti hasa hakuna. Liothibiti ni kaburi la Mtume Muhammad. Inawezekana ni wao au si wao, inawezekana ni wao au si wao. Na mengi tunaona, nilishakuja kuona bwawa kubwa hilo bwawa hatari kweli kweli. Nikaambiwa hili bwawa lipo Sri Lanka, huu ni mguu wa Sayyidina Adam. Umesikia habari hizo? Jiguu hili la Sayyidina Adam. Alafu niliona kitu kirefu hicho, nikaambiwa hili ni kaburi la Sayyidina Adam, refu kweli kweli, kaburi la Sayyidina Adam. Wallahu alam, lakini kweli alikuwa mrefu mita 60 alikuwa. Maana mita moja ni huu mkono wangu mara 60, guzo la umeme. Leo Sayyidina Adam angekuwa hai tusingemuona usoni, utamuonaje? Kuna watu wamefilisika, maskini wa mawazo mazuri, hawajai kuwaza vizuri. Siku moja naelezea upana wake mita 40, urefu mita. Mtu mmoja ananiuliza swali moja, Sheikh, je, maumbile yake yalikuwaje? Kaambia hujaona cha kuuliza isipokuwa maumbile yake, na huoni adabu kama huyu ni mzazi wako. Maswali mengine ya ajabu kweli kweli. Maisha yao ni usiku tu, mchana wanalegea tu kwa sababu jua kali. Aj'al lahum min duniha sitra, hata kizuizi cha kuwakinga na lile jua hawajawekewa watu hawa, si watu wa kawaida hawa. Kadhalika waqad hatna bima ladaihi khubra, vivyo hivyo hizi habari zote za mazunguko yake anakokwenda, hizi safari zote Allah anazijua zote hizi kwa mja wake Dhulkarnain. Alivyofika hapo jua linapochomoza, thumma atba'a sababa, akazidi kuifuata njia, hata idha balagha baina saddaini, mpaka akafika pahala kuna milima miwili, kana kwamba anaiacha dunia. Akafika pahala kuna milima miwili, wajada min dunihima qauma, sehemu hiyo nyuma ya milima miwili hiyo kakuta watu wengine, kaumu nyingine inaishi kule. Alikuta watu ambao si Waislamu na akapewa habari zao kule magharibi.
ambako jua ndo linakozamia kule, linakopoozwa kule, na hapa jua linapochomoza akafika akawaona watu ambao lile jua haliwakingi. Kisha akapitiliza akaona sehemu kuna milima miwili, nyuma ya milima hiyo kuna watu wengine, la yakaduna yafqahuna qawla, hata lugha ya kuongea nao huipati, hawaelewi wanachoelezwa. Lakini kwa sababu huyu mwamba Allah kampa kila kitu, basi yeye alikuwa akielewana nao. Na wao kufika kwao kule tu walikuwa wanajua huyu si mtu wa kawaida, wakajua huyu ni Iskandari. Qalu, asema ya Dhul Qarnaini, ewe Dhul Qarnaini, inna ya ajuja wa maajuja, hakika viumbe ya Ajuja wa Maajuja. Kauli yenye nguvu, hawa ni watu ya Ajuja wa Maajuja, mufsiduna fil ardhi. Lakini baadhi katika sherehe nyingi wasema hivi viumbe vyenye miguu minne ambavyo vikubwa sana, yani vina masikio makubwa kiasi ambacho sikio moja vinatandika, vinalalia, sikio la pili vinajifunikia. Zamani kulikuwa kuna mvua ya samaki, sasa ilikuwa ikinyesha wanakula zile samaki, ikikata ukame wanaanza kushambulia watu. Lakini hasa ni watu hawa, watu wabaya hawa, Yajuja Majuja, mufsiduna fil ardhi, wanafanya fujo katika ardhi. Fahal naj'alu laka kharjan, je, tunaweza tukakupa hongo, tukupe pesa kidogo, ala antaj'al bainana wa bainahum sadda, ili utujengee kizuizi kati ya sisi na wao. Kisha kilichoendelea hapo, tuweke nukta kidogo ili darsa yetu isiwe mbali, pengine na kuchangiwa changiwa. Tuiwekee nukta hapa darsa yetu. Tutaendelea katika aya ya 95, lakini pia tutawataja hawa viumbe wote hawa wa Mwenyezi Mungu, kina Uzair, visa vyao, na huyu Sayyidina Khadhiri pamoja na huyu ndugu yetu Dhulkarnain, hasa tukiwa tuna utulivu zaidi. Hawa ni watu wa kale. Tukome hapo kidogo, tukiwa tuna mapumziko. Kuna janga ambalo hivi sasa, janga hili limetutokea katika zama zetu. Kidogo nitaeleza kwa kifupi maradhi yao. Tutakoma hapo kisa cha Dhulkarnaini, inshallah tutakiendeleza. Tumeona tu katika jamvi letu ili siku nyingi hatujataja taja visa, lakini tutakiendeleza biidhnillahi alkarim. Tutakiendeleza biidhnillahi alkarim. Siku hizi kuna maradhi yanaitwa fibroids, na haya maradhi yanaua kwa sababu yanasababisha mtu kusababisha kuleta kansa. Ukimwona mwanamke kalenda zake zile hazina mpangilio, zinakuja hovyo hovyo, au sehemu hii ya kinena ukiibonyeza inauma, basi tayari huyu ashakuwa na uvimbe, na saa nyingine anayasikia yale mavimbe tumboni. Na sisi Waislamu tuna mpango wetu mzuri wa uzazi bwana, kupanga uzazi. Miongoni mwa jambo linaopanga uzazi, kalenda inaopanga uzazi katika Uislamu pia ni ndoa ya wake wengi, ndoa ya ukewenza. Kuna sababu nyingi za kuongeza wake kwa ajili ya kupanga uzazi. Japo ukilisema jambo hili hawakasiriki wanawake tu, mpaka wanaume. Uliona kama si jambo zuri. Sasa unakuta baadhi ya wanawake wanaweza kutumia njia saa nyingine si njia salama, basi zikawaletea matatizo. Kwa mfano, wayasalunaka anil haidh, anil mahidh. Hii damu ya hedhi hii ni damu chafu sana, mpaka wanawake tujitenge nao wakiwa katika kalenda zao, kwa sababu damu ya hedhi ni mbaya. Sasa kuna baadhi ya vitu vinatumika, ile damu baada ya kutoka inazuiliwa. Unajua mwanamke ambaye damu ya hedhi haitoki kwa sababu ile ni sumu, anakuwa saa nyingine anakuwa mpaka wa njano, na ikizunguka kwa kiuno chake ndio unamsikia mtu kiuno kinamuuma. Mtu asiokwenda period kiuno kinamsumbua.
Takiwa mtu aende period kwa wakati maalum. Basi hizi vimbe hizi zinaweza zikawa ndani ya mfuko wa kizazi au nje ya mfuko wa kizazi. Baya zaidi zinaleta maradhi mabaya, maradhi ya saratani, maradhi ya kensa. We mtu anatolewa uvimbe kama jagi. Watu wakae wale kisuna, walale kisuna, watembee kisuna, waishi kisuna. Kuna maradhi mengi watayaepuka katika miili yao. Tukiishi kama alivyoishi Mtume sallallahu alaihi wasallama, kheri kubwa zitapatikana. Nikome hapa, tumpata mgeni almaarufu Huraira. Najua tutapata mazuri kidogo kutoka kwake, na mimi nitatoa nasaha hapo hapo ya kuhusiana na wanawake kidogo katika kipindi hicho. Kisha baada ya hapo naona muda utakuwa umekaa barabara. Ama leo nimekukumbusheni tu kuhusiana na dawa za uvimbe ambazo ya mwanzo kabisa inaitwa Atiq.